Tunashindana ili kutafuta hicho tunachoshindania. Sasa kwenye soka na kwenye mpira wa miguu tunashindania kikombe, na ukishachukua kikombe wewe ndiye bingwa. Kwa hiyo lengo letu la kwanza, namba 1, ni kuwa mabingwa wa soka la Tanzania msimu huu. Najua wapo watu huko wanagunaguna na pengine hata kuchekacheka wakidhihaki, lakini sisi tuna nia ya dhati na ya kweli kuleta ushindani mkubwa na kuhakikisha kwamba kikombe hiki kwa mapenzi ya Mungu basi tunakitwaa. Hilo ndilo lengo letu la kwanza. Lengo letu la pili, kama isivyo mapenzi ya Mungu tumekosa hicho kikombe. Unajua, tumekosa hicho kikombe kama sio mapenzi ya Mungu. Tuhakikishe kwamba tunapata moja ya nafasi zenye uwakilishi katika mashindano ya kimataifa. Na tutakapokuwa tumeipata hiyo nafasi, hatutaishia kwa maandalizi tulionayo, hatutaishia mchezo mmoja wa pili alafu ikawa hivyo. Hapana. Sisi tuna hakika tutajitoa kimasomaso, tumejipanga, tumejiandaa, hatutaaibisha nchi, tutapambana na pengine mataifa mengine yajue kwamba kumbe zipo timu Tanzania zenye uwezo mkubwa kuliko hao wawili tunaowafahamu. Ruvu Shooting tutakwenda na tutafanya hivyo. Kwa hiyo hayo ni malengo yetu makuu tuliyojiwekea. Kwa hiyo usiku huu wa Ruvu Shooting, baada ya kukutana na wadau kujadili namna ya kuyafikia hayo malengo, tutazindua tawi la mashabiki katika eneo la Mlandizi. Ni tawi ambalo limekuwa moto sana, na kila tunaposafiri wamekuwa wakituunga mkono, wamekuwa wakisafiri kwa kujitegemea wakati mwingine, na timu inapokuwa inacheza nyumbani kumekuwa na shamra shamra za hali ya juu. Kwa hiyo tunahitaji kuongeza namba ya mashabiki wa timu yetu ili tunapokwenda kwenye ubingwa basi tuwe tumejisheheni vizuri. Na baada ya uzinduzi wa tawi hilo, tutakuwa na mchezo wa kirafiki. Mchezo wetu huu tunao wachezaji wa Kitanzania, na msimu huu tumeongeza wapya 11, wametoka 11. Tumepandisha vijana watatu kutoka katika kikosi cha vijana wenye umri chini ya miaka 20. Sasa tafakari hilo kwamba kikosi cha msimu uliopita, kama sio ule upepo tulioita jina la Chifulafufui kutuingilia hapa katikati, namna kikosi kilivyokuwa moto, sasa hiki cha mwaka huu ni maradufu ya kile cha msimu ujao. Kwa hiyo niwaalike tu kwamba wale ambao wamekuwa wakifuatilia Barcelona ya Bongo katika ubora wake, sasa msimu huu iko bora zaidi ya msimu uliopita. Hivyo basi, kama ambavyo wamekuwa wakifanya wakubwa hawa wawili, kama Watanzania wanavyowaita Simba na Yanga, Yanga wakiwa na siku yao wanaita siku ya mwananchi, na Simba wakiwa na siku yao wanaiita Simba Day. Sisi Ruvu Shooting tunapita mle mle, japo kwa tofauti kidogo. Sisi tunasema usiku wa Ruvu Shooting.